Katika makala maalum ya ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere na mradi wa reli ya kisasa SGR tarehe 14 mwezi wa 5 2020. Ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ilianza kwa kutembelea mradi wa umeme wa Julius Nyerere uliopo katika maporomoko ya bonde la mto Rufiji ili kukagua hatua za utekelezaji wa mradi huo. Waziri wa Nishati Mheshimiwa Medard Kalemani alianza kwa kumweleza Waziri Mkuu hatua za utekelezaji wa mradi.
Mwezi Disemba mkandarasi alipewa kazi ya kujenga mradi huu wa kuzalisha umeme megawati 2115 baada ya mkataba kusainiwa. Mkataba ni wa miezi 42 ikijumuisha miezi 6 ya maandalizi ya ujenzi, yani mobilization, ambayo ilianza mwezi wa Disemba mwaka 2018 na kukamilika mwezi Juni mwaka jana, na shughuli za ujenzi zilianza tarehe 15 Juni mwaka jana. Shughuli za ujenzi zitakuwa miezi 36, na hivi sasa alianza ujenzi tarehe 15 Juni mwaka jana, na huu ni mwezi wa 11 wa shughuli za ujenzi. Kwa tarehe 15 mwezi Juni mwaka huu atakamilisha miezi 12 ya shughuli za ujenzi, na shughuli za ujenzi zote zitakamilika kufikia tarehe 14 Juni mwaka 2022. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wataalamu watakupitisha kwenye maelezo ya hali ya mradi, lakini kwa ujumla tu niseme shughuli za ujenzi zinaendelea vizuri mpaka sasa. Mradi una shughuli kubwa 7 za ujenzi, lakini kati ya shughuli kubwa 7, shughuli muhimu sana kati ya hizo 7 ni 4 ambazo mtaalamu atazieleza na ukipata nafasi utatembelea eneo hilo. Shughuli ya kwanza kubwa kabisa ni ya ujenzi wa njia ya kuchepusha maji ambayo bwawa itahifadhi maji ya ukubwa wa takribani mita za ujazo bilioni 32.5. Na kazi ya pili ni kujenga bwawa lenyewe, bwawa kubwa, dam, main dam, ambao wataalamu wataeleza pia status yake, lakini inaendelea vizuri. Kazi ya tatu ni kujenga saddle dams, kingo zile 4 ambazo zitawezesha sasa maji ya kwenda kwenye bwawa kuhifadhiwa, na wataeleza status, lakini inaendelea vizuri. Na kazi ya 4 ni kujenga powerhouse, ambapo ile mitambo 9 itakuja kufungwa, ambapo kila mtambo utaweza kuzalisha na kufua umeme megawati 235. Utatembelea eneo hili utaona hatua ambayo inafanyika. Na baada ya kazi hizo 4, kazi itakayofuata muhimu ambayo inajitegemea ni ujenzi wa switch yard, yani substation, ambapo umeme wa kilovolt 400 utafuliwa na baadaye kuunganishwa kwenye njia ya kusafirisha kutoka hapa ya Julius Nyerere kwenda Chalinze umbali wa kilomita 167. Hizo ndio kazi kubwa ambazo zinafanywa na mkandarasi, pamoja na kazi zingine za uchimbaji wa mitaro, ujenzi wa krasha na maeneo mengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hadi sasa mkandarasi ameshalipwa takriban shilingi trilioni 1.29 ya jumla ya shilingi trilioni 6.5 ya mkataba wake. Na hiyo inajumulisha malipo ya awali ambayo ni asilimia 15 pamoja na malipo ya kazi alizofikia hadi sasa. Hii ni sawa na asilimia 100 ya pesa aliyotakiwa kulipwa hivi sasa, ambayo ni jumla ya asilimia kwa overall ya malipo yake 20.03. Kwa hiyo hadi sasa mkandarasi analipwa vizuri, hakujawa na mkwamo kabisa katika hili, na ningependa nichukue nafasi hii kushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe mwenyewe kwa usimamizi unaotupa, lakini nishukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutuelekeza na kutoa fedha, pamoja na Wizara ya Fedha kwa kutoa fedha kwa wakati. Mradi huu pamoja na ujenzi kuendelea utasambaza umeme katika vijiji 37 ambavyo vinatokana na mradi huu katika mikoa ya Pwani na Morogoro. Na tayari wakati wa ujenzi umeshasambaza umeme katika vijiji kwenye laini iliyoleta umeme hapa vijiji 12, vikiwemo vijiji vya Dakawa, Pangawe pamoja na Kisaki na vingine. Kwa mradi huu utaendelea pamoja na kujengwa, lakini utasambaza pia umeme katika vijiji ambavyo umeme utazalishwa Pwani, Dar es Salaam, Rufiji mpaka maeneo mengine ya Kurithi. Nimeona niyataje manufaa haya makubwa.
Lakini pia kuongeza pato katika mapato ya kitalii, sababu bwawa litakuwa kubwa kama nilivyosema, takriban mita za ujazo bilioni 32.3 ambayo itavutia watalii kuja kufanya utalii. Na kwa hatua ya kipekee hata Watanzania tunahamasisha sana waanze pia kuitumia itakapokamilika badala ya kusubiri pengine watalii kutoka nje ya nchi.
Kabla ya kukagua eneo la mradi, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipata fursa ya kuzungumza na viongozi wa serikali pamoja na wakandarasi wa mradi huo.
Nimefarijika sana kupata taarifa ya hatua zilizofikiwa mpaka sasa kwamba toka mradi umeanza mpaka leo bado tuko kwenye nafasi nzuri, kwa wakandarasi wanafanya vizuri na sisi serikali kuwajibika kwao tunaendelea vizuri. Lakini nimepata fursa kuona pia eneo lote la mradi na kazi zinavyoendelea. Tumeona kazi nzuri ambayo imefanywa kuanzia mradi ulipoanza mwezi Juni mwaka jana na kufikia leo hii. Ni hatua nzuri. Lakini pia tunashukuru kuona kwamba wakandarasi wanaendelea vizuri. Nimeshapata nafasi ya kukutana nao Dar es Salaam kujua matatizo yao, na nashukuru wizara kupitia pia taasisi yetu ya TANESCO mmekuwa karibu nao kuhakikisha kwamba wanafanya kazi hii vizuri, na hayo ndio matarajio ya Watanzania. Mradi huu kwetu ni wa kimkakati na ni mradi mkubwa. Mradi huu toka ulipobuniwa na Mheshimiwa Rais na kuanza kuutekeleza, Watanzania wamekuwa wakipata taarifa za manufaa yatakayopatikana na mradi huu. Kwa hiyo Watanzania wanasubiri kwa hamu sana kuona tunafanikiwa kupata mradi ambao utazalisha umeme kwa kiwango cha kutosha kuliko mahitaji yetu. Kama ambavyo waziri ameeleza, sasa hivi umeme unaopata karibu megawati 1200, lakini tukizalisha na huu 2115 tutakuwa na megawati za kutosha kutumia umeme ndani ya nchi mpaka vitongojini, lakini pia tutakuwa na ziada kwa ajili ya kwenda nje. Kwa hiyo ni mradi mkubwa na ni wa kimkakati, na huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambako mwaka huu serikali italazimika kuwaambia Watanzania tumefikia hatua gani kwenye mradi wetu ambao tunausubiri. Nitumie nafasi pia kuwapongeza wakandarasi wetu ambao pia wanafanya kazi hii. Elsewedy ni kampuni kubwa nchini Misri. Nimepata nafasi ya kwenda kuona, nimeona namna ambavyo wamejisheneza katika kazi za ujenzi wa miundombinu. Kwa hiyo bado serikali ilifanya maamuzi sahihi kuipata kampuni hii ya Elsewedy kufanya kazi hii hapa kwetu, na wana uzoefu mkubwa wa kujenga mabwawa. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba kazi hii nayo itafanywa vizuri. Ndugu wa Tanzania, kwa hali ya awali na taarifa za awali tulizopata zinaonyesha kuwa na matumaini makubwa, na hasa kwa kauli yako Mheshimiwa Waziri kwamba mradi huu utatekelezwa kwa kipindi kilichokubalika kadiri ya mikataba ilivyokuwa, na ikiwezekana jitihada zinazofanywa ni kukamilisha kabla ya wakati. Hilo ndio jambo letu kubwa ambalo tunatamani tuone mradi huu ukiwa unakamilika mapema. Hatua zote ambazo mnaenda nazo ni mzuri na nitakwenda kuona, na kila mahali nimeona kupitia wasilisho la utaalamu wetu, matumaini ni makubwa, lakini pia tunataka tuanze kuona yale manufaa tunayoyapata kupitia mradi huu. Nimeeleza kwamba mradi huu tunatarajia kupata umeme mwingi. Mradi huu utasaidia pia hata kupunguza athari za mto wa mafuriko kwa wananchi wanaokaa pembezoni mwa mto huu, kwa sababu maji yatakayotoka hapa yanakuwa yanatoka kwa utaratibu, na mradi huu utawasaidia wananchi wote walioko jirani na mto huu kuutumia vizuri, ikiwemo na mkoa wa Pwani, Morogoro na Dar es Salaam. Lakini mradi huu pia nao tunapata faida ya kitalii, kwamba watu watakuwa wanapenda kuja kuangalia. Kwa hiyo watalii wa ndani wa Tanzania wenyewe watakuja kuona, lakini kutoka nje, na kwa kuwa eneo hili sasa ni la Nyerere National Park, nayo pia itakaribisha watalii wengi kuona Kwa hiyo tutapata pato huko ndani. Lakini mradi huu pia umetupa faida kubwa ya ajira. Ajira ambayo duniani kote imekuwa ni tatizo kwa nchi mbalimbali. Sisi Tanzania kwa ubunifu wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kujenga mradi huu wa kimkakati, manake pia tunatatua tatizo la ajira au changamoto ya ajira. Nimefurahi kusikia kwamba tumeajiri Watanzania kwa asilimia 83 wapatao 3,300 na idadi ambayo pia nimeipata hapa. Kwa hiyo ni jambo zuri, na hizo ndio faida ambazo sisi tunazihitaji tuzipate na tutaziona. Tutaona, na nimeona vijana wengi wako hapa wanaendelea na kazi. Pamoja na faida hizi, nimepokea changamoto kutoka kwa mtendaji wetu. Moja, tatizo la kufikika hasa wakati huu wa mvua nyingi, lakini tunaamini sasa mvua ndio zinaisha, kwa hiyo miundombinu itafunguka, njia yetu ya reli haitapata shida tena, na tutaendelea kutumia hali hiyo. Na kwa bahati nzuri, pamoja na mvua zote mpaka leo hii mradi haujayumba, kazi zimekuwa zikiendelea na hazitabadilisha muda wa kumaliza mradi. Kwa hiyo tunaamini tutaendelea vizuri. Kwa hiyo lisimamiwe, na tunahitaji kuona mradi unakamilika mapema pamoja na athari ya mvua ambayo imejitokeza. Kuharibika kwa reli kunatokana na hizi mvua, naamini sasa reli itaimarika, lakini pia reli hii tumeimarisha tena. Serikali imetoa zaidi ya bilioni 15 kwa ajili ya kuimarisha reli hii kutoka Dar es Salaam mpaka Fuga na kuimarisha kituo kile kuwa ni kituo sasa cha mapokezi ya mizigo mbalimbali. Tumeimarisha madaraja na shughuli nzima za reli, kwa hiyo hatutakuwa na shida. Zile fedha zote zimeshafanya kazi yake na sisi tumeshakagua pia kuona matumizi yao. Kwa hiyo tunaamini uimara wa reli unaimarisha pia kukamilika kwa kazi hii hapa kwa wakati. Tunatarajia tuone wakandarasi wanafanya kazi yao vizuri, subcontractors wafanye kazi yao vizuri, lakini pia na sisi tusimamie wale ambao tumewaweka hapa site kusimamia shughuli hii waendelee kuwepo hapa. Hawa wanapopata shida mara moja tatizo linatatuliwa. Tusingehitaji tena wanapata shida alafu mhusika hayupo. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu wa TANESCO hakikisha wale wasimamizi wetu kuanzia yule mtaalamu, lakini pia na wale wote ambao wamepewa hapa majukumu ya kuhakikisha kwamba wako hapa wote wanakuwa kituoni na kusaidia wakandarasi na subcontractors kufanya kazi yao vilivyo.
Naam, baada ya kumaliza kuongea na viongozi hao, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipata wasaa wa kutembelea eneo la mradi. Baada ya kukagua na kuridhishwa na utekelezaji wa mradi, Mheshimiwa Waziri Mkuu akawahakikishia Watanzania umeme wa uhakika pindi mradi huo utapokamilika.
Mradi huu ni mradi wa kimkakati ambao unapelekea sasa taifa kupeleka umeme mpaka vijijini na vitongojini, kazi ambayo imeshaanza na inaendelea, na itakapokamilika kazi ya kupeleka umeme vijijini na vitongojini, mradi huu tayari utakuwa umeanza, na kwa hiyo Watanzania watapata umeme wa uhakika mpaka vijijini. Malengo ya serikali ni kuwawezesha Watanzania kuachana na matumizi ya kuni ili kuhifadhi misitu, lakini pia kupata umeme na waweze kuutumia umeme huu kwa shughuli mbalimbali. Lakini pia umeme huu utafanya kazi kubwa kwa wajasiriamali wetu ambao wanaweza kufanya kazi kutumia njia za umeme. Lakini malengo ni kuwa na umeme mwingi wa kutosha, lakini pia uwe wa gharama nafuu kwa Watanzania ili uweze kutumika vizuri na kila Mtanzania amudu kuutumia umeme huu. Leo nimefika hapa, nimepokea taarifa, lakini sikuishia kwenye taarifa tu, nimeenda mpaka kuona kazi inavyoendelea. Nataka niwahakikishie Watanzania kazi inayofanywa hapa ni mzuri, ya uhakika na kwa kweli inaenda kwa wakati. Wakandarasi wetu wamemudu kufanya kazi hii toka walipoanza mpaka leo na wamekamilisha majukumu yao yanayotufikisha leo, na kwa hiyo tuna matumaini kipindi kilichobaki kazi hii wataikamilisha Na matumaini yetu wanaweza kumaliza kabla ya muda. Na sisi serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba mahitaji yao yote yatakayowezesha kazi hii kukamilika yao yameshakamilika. Kwa hiyo kazi nzuri inaendelea na mimi nimeridhika na kazi inayofanywa. Kwa hiyo vijana wetu kutoka mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani, hasa maeneo ya Rufiji na Kibiti, wako hapa na bado ziko fursa, kwa sababu kazi hizi bado ni nyingi. Kwa hiyo kuna nafasi ya ajira hapa bado tunazo. Kwa hiyo Watanzania ambao wananisikia sasa, ambao pia ni wajasiriamali wana uwezo wa kutoa huduma hapa, mbali ya kwamba watapata nafasi ya ajira ya kuja kufanya kazi, lakini ni fursa pia ya kuja kuleta bidhaa mbalimbali zinazotumika na hawa wote walioko hapa kwenye eneo hili la mradi. Kwa hiyo Watanzania muendelee tusubiri na matumaini kama ambavyo tumesema, na Mheshimiwa Rais wakati wote ameweza kuwapa taarifa ya kazi hii na mimi nimekuja kuona, lakini pia muwe na matumaini kwamba sasa mkakati wetu wa kupeleka umeme mpaka vijijini ni mkakati endelevu, kwa sababu umeme tutakuwa nao tena, tutakuwa na ziada ya megawati zaidi ya 1000 ambayo tunaweza tukawauzia majirani wanaotaka umeme, na tutapeleka umeme kwa majirani na sisi tukiwa tuna umeme wetu.
Baada ya kutoka katika mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere, Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekea Soga mkoani Pwani na hapo alikagua ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Mpenzi mtazamaji, baada ya hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu alipata fursa ya kuzungumza na wananchi na kuwaeleza faraja ya mradi huo kwao.
Mimi niko kwenye ziara ya kukagua maendeleo ya mradi huu wa reli ambao umepita hapa kwetu Soga. Ukaguzi huu unatokana na kazi hii nzuri iliyofanywa katika kipindi hiki na hatua ambayo ameifikia, na kwa kuwa mradi huu tuliwekeana malengo ya kuukamilisha kwa kipindi maalum, imenifanya lazima nije nipate taarifa za mwenendo wa mradi huu. Sasa najua wananchi wengi, najua mnaona vitu vinaendelea tu. Hii ni fursa yenu ya kuja kujua mwenendo wa mradi, na ndio kwa sababu nilisema msogee hapa, kwa sababu nyie ndio wenye mradi na nyie ndio ambao mtanufaika na mradi huu. Na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aliuanzisha huu mradi kwa ajili ya Watanzania ambao ndio nyie. Baada ya kufika hapa, nimepata taarifa ya mwenendo wa mradi. Mradi huu kama ambavyo mmesikia kupitia vyombo vya habari mara kadhaa, unajengwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza Dar es Salaam Morogoro, na ndio hii iliyopita hapa, ambayo ujenzi wake umeshafikia asilimia 77.91. Maana yake nini? Wameenda mbali zaidi ya robo tatu kazi. Hii ina maana walishatengeneza njia, wamelaza mataruma, na sasa kazi iliyobaki ni kujiridhisha tu kama je, reli itapita ili kufika Morogoro, na kutoka Dar es Salaam mpaka huko katikati huko Ngerengere huko mambo yako safi. Na mimi leo nimeshuhudia kwa kupanda kiberenge au treni iliyokusudiwa na kutembea kwa umbali wa kilomita 20. Kwa kweli nimeridhika kwa kazi nzuri. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aliyeuanzisha mradi huu na kuweka dhamira ya dhati na akawaambia Watanzania kwamba Watanzania tunaweza kujenga reli yetu kwa fedha yetu. Alikuwa anajua anachokisema na sasa kinakamilika. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi Ambayo iliagiza serikali kwamba lazima serikali ihakikishe inajenga reli na kuimarisha reli ya zamani. Kazi hiyo inafanyika. Reli ya zamani sasa hivi imeboreshwa, inaendelea kufanya kazi na inafika Mwanza, inakwenda Kigoma mpaka Mpanda. Lakini reli ile ya zamani ambayo zamani Tanga ilikuwa iendi, iliharibika kabisa, imefufuliwa na leo hii tunapeleka treni Tanga. Reli hiyo hiyo ya zamani ambayo zamani ilikuwa iendi Moshi mpaka Arusha kwa sababu njia ziliharibika, leo imeshafufuliwa na matreni yanafika mpaka Arusha, na tumeanza na kufika Moshi kwa kubeba abiria. Kwa hiyo tumepata mafanikio makubwa, tujipigie makofi mengi. Sasa reli hii ya kisasa ambayo inajengwa, ambayo itatumia umeme, wote mnaiona mkiwa hapa na wote mmeshuhudia kampuni ya Yep Mackenzie ikifanya kazi kubwa. Nataka niwaambie kampuni hii ya Yep Mackenzie imefanya kazi nzuri kama tulivyosaini kwenye mikataba, na serikali inawalipa kila wanaposema sasa tunataka fedha, tunawalipa hapo hapo. Ndugu wananchi, kama ambavyo mmeona kazi ya kutundika njia hizi za reli za umeme, mmeona nguzo, na mimi nimeona mpaka nikokwenda nguzo zimeshatandikwa. Kilichobaki sasa kubebesha umeme, na umeme upo. Reli hii itatembezwa na umeme kutoka kwenye vyanzo vikuu vitatu. Chanzo cha kwanza ni umeme kutoka Stiegler's Gorge au bwawa la Mwalimu Nyerere ambapo nimetoka huko na nimeshuhudia nguzo zimeshatundikwa kuja huku tayari. Kati ya nguzo 160 zimeshatundikwa 154, bado nguzo 6. Chanzo cha pili ni umeme kutoka Kidatu na Mtera ambao unaunganishiwa huko huko Morogoro. Chanzo cha tatu ni umeme kutoka Kinyerezi kwa kutumia gesi inayotoka Mtwara. Kwa hiyo vyanzo vyote vinaingiza umeme kwenye reli hii. Reli hii haitasimama hata siku moja kwa kukosa umeme. Bwawa la Mwalimu Nyerere ukikatika, tunatumia Kidatu na Kinyerezi. Kinyerezi kikatika, tunatumia Kidatu na Mwalimu Nyerere. Kidatu kikatika, tunatumia Mwalimu Nyerere na Kinyerezi. Kwa hiyo reli itakatika. Hata vyanzo viwili vikikatika, kimoja kitasukuma umeme. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mabehewa yetu yatakayokuja hapa yenyewe yana mtambo, kama umeme wote wa vyanzo vitatu utakatika, lenyewe linatunza umeme kwa dakika 45. Hata dakika 45 sisi watumishi wetu kwenye vyanzo vitatu tutakuwa. Kwa hiyo reli hii haitalala hata siku moja kwa kukosa umeme. Dr. Magufuli oye! Dr. Magufuli oye! Aliona mbali na sasa tumetekeleza na tunaona sasa faida yake. Leo nimekuja hapa nimeonyeshwa ujenzi wa vituo. Ni vituo mpaka Morogoro viko si vinne vitano, tukianza na jengo lenyewe lililoko makao makuu pale, lakini vingine viko Pugu, kuna kingine kiko hapo njiani na hiki na kuna mpaka Morogoro mjini. Ujenzi unaendelea maeneo yote, na kama vile kituo hiki kilivyokamilika hapa, kituo hiki si tu kwa sababu ya abiria wakuja kupanda na kushuka, hata wenyeji mtakitumia hiki kituo. Kutaletwa matawi ya benki hapa. Wewe ukitaka benki utakuja kwenye kituo hiki. Huku nyuma mkurugenzi anaambia atajenga maduka, eneo la kuweka maduka, supermarket. Ukitaka kununua bidhaa unakuja kwenye kituo chako. Kwa hiyo wananchi, kituo hiki kuwa hapa kwenu ni faraja, kwa sababu na nyie ambao hamtasafiri mtakuja kufanya manunuzi hapa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Alikamilisha ziara yake kwa kukagua moja ya handaki lenye urefu wa kilomita 1.2 lililopo Kilosa mkoani Morogoro na kuzungumza na wananchi.
Kile ambacho alikuwa anakisema rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba Watanzania tunaweza na inawezekana. Kweli Watanzania tunaweza, tujipigie makofi. Dr. Magufuli oye! Rais wetu safi. Wakati wote lazima tulingie uwepo wa rais wetu ambaye anaonekana kuwa ni mbunifu na mwenye maono ya mbali. Hili jambo ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015. Lakini rais ametoa mwelekeo wa namna kuitekeleza ilani yetu, na mwelekeo aliotoa amemkabidhi waziri mwenye dhamana kusimamia, na yeye na wataalamu wake kupitia mtaalamu wetu wa shirika la reli la Tanzania ambalo lilikufa, ndugu yetu Bwana Kadogosa, amefanya vizuri sana. Tuwapigie makofi waziri pamoja na mtendaji na timu yao yote. Sasa nimemaliza kukagua kule, sasa niko kipande hiki cha Morogoro Makutopora, na niliamua nije nione hiki. Hili tundu niliona kwenye picha tulipokuwa tunazindua mradi mzima pale maeneo ya Mtumba kule Dodoma. Sasa nikasema mliahidi kwamba mpaka tarehe hii tundu hili litakuwa tayari, nataka nikalitembee. Wakaniambia refu sana. Lina urefu gani? Kilomita 1. Mimi nafanya mazoezi kilomita 10 za kutembea, nitashindwa hii kilomita 1? Mkurugenzi alikuwa na mashaka kweli. Hapa hii kazi ndogo, si mbona imepita tu hapo, si dakika 2 na 3. Lakini mambo niliyoyaona huko ndani, tuwapigie makofi Mackenzie. Huu mradi pamoja na miradi mingine mikubwa imefanya vizuri kwenye kutatua changamoto za ajira kwa Watanzania. Huko nyuma tulikuwa na makundi ya vijana wengi wako kwenye majiwe, wanaita vijiweni, wengine walikuwa wanaita mpaka majina nini nini, sijui kijiwe, kijiwe sijui cha mpira, wanakaa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanahesabu watu wanaopita kutoka kulia kwenda kulia, kushoto, na kujadili huyu ni nani, amekuja lini, anafanya nini. Kwa nini hawakuwa na shughuli za kufanya? Leo mradi huu jambo hilo tumelifuta, kwa sababu kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro kimeajiri vijana 7,400. Ujenzi unaoendelea sasa wa Morogoro mpaka Makutopora umeajiri vijana 6,200. Nataka niwaambie mradi huu tunauendesha kwa pamoja na mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ili kupata umeme wa kuja kukimbiza reli yetu. Pale kuna ujenzi wa nguzo zinatoka Bwawani mpaka Soga. Eneo lile peke yake limeajiri vijana 5,100. Sasa wewe jumlisha 7,200, 6,300, 7,400, 6,200, 200, 300 pamoja na hii 5,000. Wangapi? Bila mradi huu wangekuwa wapi? Wangekuwa wanafanya nini? Tungebaki tunatukanana tu mjini, tunasemana tu, tunazogoana tu. Lakini leo Watanzania vijana wataka ajira ambao walikuwa wanatafuta fursa, serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi yenye ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyosisitiza kutafuta fursa za vijana kupata ajira, serikali yenu imetekeleza, Chama cha Mapinduzi kimetekeleza eneo hili la ajira kwa kuwachukua hao wote 7,400, 6,200 na 5,100 wote kuwaweka kwenye ajira ambao ndio wenyewe nawaona. Hongera sana. Niwasihi wale wote mliopewa majukumu ya kusimamia kushirikiana na Yepi Mackenzie, muwe wakati wote site pale ambako kampuni yetu itakuwa ina tatizo dogo litatuliwe haraka sana na nyewe wenyeji, kwa sababu hawa ni wageni, watakuwa na shida hawa ya kuwasiliana na waziri, namna kumpata kiitifaki ni ngumu, wewe ndio una facilitate kumpata waziri. Kwa hiyo wale ambao mmepewa majukumu ya kubaki hapa, wote baki hapa, fanya kazi, wasaidie Yepi Mackenzie Kuhakikisha kwamba kazi hii wanaijenga kwa haraka sana.
Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo tunafikia mwisho wa makala yetu hii maalum. Asanteni na kwaheri.